Aina 9 za ndoa tangia enzi za mababu. Ndoa ya kwanza, ndoa ya mkeka. Ndoa hii ni maarufu sana, inatokana na kufumaniwa na binti wa watu. Ndoa hii huwa haina mahari mara nyingi, na muda mwingine mahari yake hulipwa baadaye. Kuna muda wazazi wa binti huamua kumweka mtego mwanaume. Hii ndoa huvunjika baada ya mwaka mmoja mpaka mitatu kupita, baada ya tu wanandoa kugundua hawakuwa wakipendana. Ikiendelea basi mwanaume huishi kama hana mke vile, haoni shida kusaliti waziwazi. Ndoa ya pili, ndoa ya miemko, nikimaanisha ndoa ya kutamaniana. Ndoa hii hufungwa na vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 25. Wanandoa hawa walitamaniana bila kuwaza kuna majukumu zaidi ya ngono ya kila siku. Wanandoa hawa huchokana haraka na mwisho ndoa hufa. Ndoa ya tatu, ndoa ya maonyesho. Wenye ndoa hii hupenda kujionyesha barabarani, ila ndani hazina utiifu. Hupigana kila wanaporudi kutoka kwenye mizunguko. Cha kushangaza, huwa hazivunjiki ndoa za namna hii, lakini ndio ndoa zinazoongoza kwa kuchepuka. Huyu atasema nilikosea kukuoa, na yule atasema nilikosea kuolewa na wewe. Ndoa ya nne, ndoa ya uhamisho. Ndoa hii hufungwa na watumishi wa mjini na vijijini. Mahari hutolewa anayetaka kuhamia mjini, hata kama mahari atatoa mwanaume, lakini hii ndio ndoa yenye ukakasi zaidi. Huvunjika mara tu wanapoanza kuishi wote mjini. Salama ya hii ndoa ni kuhama kutoka mjini kwenda kijijini. Wanandoa huonana muda wa likizo au muda mwingine huishi bila kuonana. Kila mwanandoa sehemu anapofanyia kazi huwa na wapenzi wanaoweza kutuliza joto lake. Ndoa ya namna hii huvunjika kimya kimya, mtu anaachwa bila kujijua. Ndoa ya tano, ndoa ya mimba. Ndoa hii hufungwa kwa sababu wanaoana hawataki kuonekana makwao kuwa wamezaa nje, au muolewaji alikuwa hampendi muoaji kwa dhati. Muolewaji hutumia mimba kama mtego wa kuingia ndoani. Ndoa hii huvunjika mtoto akizaliwa na kufikisha mwaka mmoja, au ikidumu basi kila mtu huwa hana furaha na mwenzake, kwa sababu kipindi wana sex hakuna aliyekuwa na malengo na mwenzake. Ndoa ya sita, ndoa ya mali. Ndoa hii muolewaji, yani mwanamke, huwa na miaka kuanzia 18 mpaka 28, na muoaji, yani mwanaume, huwa na miaka kuanzia 50 mpaka 70. Ndoa hii pia huitwa ndoa ya babu na mjukuu. Ndoa ya aina hii hudumu kwa sababu mwenye kauli ni mwenye mali. Asilimia kubwa ya wanaume wa ndoa hizi huwalea watoto wasio wao. Pia aliyeolewa huwa na vijana wengi wa kushusha joto lake. Mwanamke hajali harufu ya tumbaku mdomoni, anachowaza ni hela za kustafu za babu. Wengine huishia kuambukizwa HIV. Ndoa ya saba, ndoa ya sababu. Ndoa hii hufungwa ili mradi muoaji au muolewaji aonekane tu mbele ya jamii kuwa ameoa au ameolewa. Huwa hazina utii wala upendo wa dhati. Ndoa ya aina hii ikifikisha miaka 4 huwa hazivunjiki, wahusika huishi kwa mazoea. Ni kawaida kwao kuto kukutana kimwili hata mwezi, maana kila mtu ana michepuko yake. Ndoa ya nane, ndoa ya upendo. Ndoa hizi ziliishia mwaka 1978 kabla ya vita ya Kagera. Muoaji na muolewaji hawakuangalia vitu ila utu ambao uliwaunganisha na kutengeneza upendo wa kudumu. Ndoa hii ukiipata leo umshukuru Mungu sana. Ukiipata ndoa hii utaona maana halisi ya ndoa. Ndoa ya tisa, ndoa ya kuchuma. Ndoa hii hufungwa ili mradi muoaji au muolewaji apate kitu fulani au vitu fulani kutoka kwa upande mmoja wapo. Ndoa hii hudumu kwa miaka kadhaa kutegemea na malengo ya muhusika. Wengine husubiri mpaka muhusika afe, lakini hujikuta wanakufa wao kwanza. Mwingine huamua kuoa au kuolewa kwa sababu familia fulani ina pesa. Mali zinapoishia na ndoa huyumba. Sasa swali, je, ungependa uwe kwenye ndoa gani? Pia hebu jiulize wewe upo kwenye ndoa ya aina gani? Angalia ndoa yako ni aina gani kabla ya kuendelea kulalamika kuwa huna furaha na ndoa yako. Je, nani alaumiwe kuyumba au kuvunjika kwa ndoa yako? Ushauri kutoka kwangu, ikiwa huyo mtu humpendi, usimuoe ama usiolewe, maana mtasumbuana baadaye. Dada yangu, unatambua upo kwenye siku za hatari.
Usishike mimba bila kumshirikisha mtu wako, maana utajuta. Hamu yako ya kutaka kuolewa isikufanye ujute kesho. Ndoa na mahusiano yenye furaha, amani na upendo huja pale unapompata mtu sahihi, mtu anayekuelewa, anayekuheshimu, anayekupenda na anayekuvumilia. Tusiogope kuoa au kuolewa. Ndoa nzuri inategemeana uliyempata na lengo lake kuingia katika ndoa. Usione aibu kukaa muda mrefu bila kuolewa au kuoa. Maneno yao yasikufanye uingie katika ndoa kwa lazima, maana yakikushinda wao ndoa wa kwanza kukusema vibaya. Bora kuchelewa kuoa au kuolewa kuliko kuwahi alafu umpate kivuruge. Neno langu sio sheria na sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka, ila usiwakwaze wengine. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Unaweza kunipata kwa namba 0713 53 54 75. Asante kwa kunisikiliza.